Basi ni hotuba ambayo itakuwa tunakuletea moja kwa moja wakati Rais William Ruto atakuwa anahutubia taifa akizungumzia baadhi ya masuala mengine ikiwemo hasa gharama ya juu ya maisha na visa vya huni ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa humu nchini. Tuachane na hayo, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba muungano wa wauguzi nchini tawi la Machakos sasa unalaumu baraza la magavana COG kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea humu nchini. Viongozi wanasema COG ndiyo adui yao na imekuwa kizuizi katika kuidhinisha mpangilio wa kurejea kazini na mkataba wa maelewano mwaka 2017 ambao ungeruhusu nyongeza ya mshahara, uendelezaji wa mfumo wa ajira kwa manesi pamoja tu na kupandishwa ngazi kwao. Hesbon Mwakavi, mwenyekiti, anasema vita hivi ni vya kitaifa na havitasita hadi pale serikali ya kitaifa iwasikize. Katibu wao Cornelius Alukwe ametangaza walianza mgomo leo saa 6 usiku. Anakashifu serikali ya kitaifa kwa kukaa ngumu kwa ajili wahudumu wa afya wa UHC katika mkataba wa kudumu.
And the problem now we are having is that you realize that we've been able to have agreements from the county level that even the county is willing to implement. And I'll give you a very good example. In our CBA that we are asking for, we are finding that already the county government of Machakos, for example, sets a budget. They want to implement this CBA. But then their hands are tied as the individual employers, now the county government. And a very good example is the risk allowance, which Our Excellence here set the budget for it.
We have been having negotiation with COG, but apparently the COG have refused to sign our CBA. So we have decided to go on strike so that we can force the COG and MOH to sign our CBA.
Tukisalia bado tu na sekta ya afya, ni kwamba usimamizi wa muungano wa wauguzi nchini umeshtumu baraza la magavana kwa kupuuzilia mbali matakwa ya wahudumu wake katika vituo vya hospitali katika kaunti mbalimbali. Akizungumza huko Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi, rais wa muungano wa wauguzi nchini Collins Otieno Ojwang alikosoa vikali baraza la magavana kwa kushindwa kushughulikia malalamiko ya wauguzi, akitaka serikali kuingilia kati na kuwapa ajira za kudumu wanachama wao.
Solidarity forever. We prepared the career progression documents, previously known as the scheme of service, 4 years ago. But implementation has stalled with the COG. What is really wrong with the COG? Why can't they also give nurses the chance to enjoy their profession like any other professionals? The career progression document has to be approved by the COG. The Public Service Commission has no issue with it. We are urging the COG, and if they don't take it seriously, then this strike will go on and on and on until they are voted out of office.
Tukiangazia sasa